Milimani imesitisha shughuli zote katika shamba la Darfur lenye ekari 94 lililo katika eneo la Embakasi. Hii ni baada ya wamiliki 238 kutoa malalamishi yao wakidai kutolipwa fidia na serikali wakati wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Daniel Omayo na uketo wa taarifa hii.
Wakili wa wanachama wa skimu ya Dupoto Darfur Peter Odhiambo amedokeza kuwa walienda kotini ili kusitisha malipo yasipeanwe, kwani watu wote wanaohusika hawajahusishwa kikamilifu, huku wakiwarai wote walio na malalamishi kuyawasilisha kotini.
Mimi ndio wakili wa members wa Dupoto Darfur Settlement Scheme. Hawa trustees wenye walipewa, hawa watu wawili wenye wamesimamia ili shamba kwa niaba ya wengine, pokea malipo lakini hawajapeana malipo, members hawajapata malipo. Kwa hivyo tulienda kotini kusema kwamba haya malipo yasitishwe, yasipeanwe anymore kuanzia leo, yasipeanwe mpaka watu wote wakuje kotini waeleze court ni kwa nini hawajapeana malipo yenye walipewa na Kenya Railway Corporation na National Land Commission.
Nyamani ambaye ni mwathiriwa wa mzozo huo wa ardhi amedokeza kuwa wanatimiliki halali, japo wasimamizi wa Dupoto Darfur hawakuwahusisha kikamilifu wakati wa kugawa fidia hiyo.
Tumekuwa kwa hiyo shamba, tumekuwa na cheti zetu za hiyo shamba na wageni wetu wengi wale walituunga na wakatujoin. Sisi hatukuhusishwa wakati wa kwenda kazi ilipokuwa ikigawa pesa, vile zimeendelea, watu wengi ambaye walikuwa wana shares wameachwa nje.
Kiongozi wa Matapato Daniel Ntungai amelalamikia na kusema kuwa waliagizwa kufungua akaunti na kusajili majina yao katika chumba cha Kipande House na mwishowe wakakosa fidia. Sasa ameiomba serikali kuingilia kati ili kumaliza mzozo huo.
Wakati pesa imetoka, tuliandika majina ya wananchi wote. Unaona hizi ma certificate, hii ilipeanwa 2008. 2008. Wakati yani pesa ilipeanwa 1.2 hapa Kipande House KCB, kazi ilifanyika, hatukuamini, na tungependa serikali ingilie kati.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.